Akawasalimia. Akasema na watoto wa nani? Bibi akadakia akasema, wafahamu? Akasema, siwafahamu. Akasema, unawafahamu? Akasema siwafahamu. Akasema hebu niangalie. Akamwangalia ndugu yangu. Akasema, hiyo pua wewe ni fulani. Wewe ni fulani. Tukaanza kucheka, amepatia. Mzee mtu mzima akasema hiyo pua wewe ni fulani. Amina. Maana kiungo cha babu yake yule mtu ambaye nilikuwa naye, ile pua ni kiungo cha babu yake. Ile pua ni kiungo cha babu yake. Akasema wewe ni fulani. Akasema midomo hiyo wewe ni Juma. Akasema wewe ni Juma, ni babu yangu wewe ni Juma. Akasema hiyo midomo wewe ni Juma. Tukaanza kucheka sababu umejuaje? Iko siri ndani ya viungo. Wazee wanajua kumsoma mtu kupitia viungo. Hata ukitembea anasema hiyo miguu hiyo ni ya fulani. Kuna watu wapo makanisani wakishika maiki kiomba, mtu akisikia maombi kule utakiwa kusema huyu sio mchungaji. Akiingia banashangaa akiwa ameshika maiki, la kata paseketepa la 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 baba. Nijua mchungaji. Nini? Kuna kiungo kimeingia ndani ya cha kiroho. Sema amina. Anasema naomba, kuna mama mmoja akasikia hapa naomba, ana nyumba hapo. Sasa mchungaji nifikiri ni wewe. Niko kijana nijua ni wewe, nikamwambia hapana sio mimi. Nini? Iko siri ndani ya kiungo katika roho. Ukijua thamani hiyo, hautaishi maisha ya kipweke. Hautaishi maisha ya shida. Ukijua kanuni ya viungo, utakuwa ni Mkristo ambaye ukopiwa. Leo tuna Wakristo wa ajabu sana. Hasa makanisa yetu haya. Sema makanisa yetu haya. Silisemi kanisa, nasema makanisa yetu. Sina mimi la kwangu lipo, lakini la kwangu halimo. Miongoni mwa tabia zangu. Sema la kwetu halimo. Sema la kwetu halimo.
La kwetu halimo.
Sema amen. Ni watu wa ajabu sana. Wakimwona tu anainuka kiroho kwamba Freemason. Wakimwona tu mtu amepeleka kalama tu kakuponya, nguvu za giza hii kwetu haipo. Kuna kipindi fulani nilifundisha somo la ndoto. Kuna mwanangu mmoja akalichukua ile somo akaenda kufundisha kanisani kwao. Akalifundisha mchungaji akamwambia kikao akamwambia njoo njoo. Haya masomo ya ndoto ndoto haya sitaki niyaone humu ndani. Nikafundisha siku moja somo la moyo. Moyo nikalichimba lile somo. Mwanangu mwingine akachukua ile somo akapeleka kanisani kwao, wakakainuka. Masomo anatoa wapi ya namna hii? Hizi roho zingine. Nini? Kwa sababu yeye ni mguu anaukataa mkono. Na akianza kuomba anaonekana anaupaka vibaya. Mwangalie mwenzako. Mwambie kiungo chako kiko wapi? Mwambie tena kiungo chako kiko wapi? Mwambie tena kiungo chako kiko wapi? Ili uweze kuwa kamili. Na usiombe kiungo chako kiende mazingira ambayo ni mabaya. Halo? Halo? Ndio shida inapoanzia ndani ya kanisa. Ndio ile hali mtu namuombea akaamini, kwa sababu kuna utofauti ndani ya moyo wake, hajajua kanuni za viungo katika ulimwengu wa roho. Kwa maisha hayo uliyo nayo wewe, hayo uliyo nayo wewe ni kwa sababu ya kiungo kilichoko ndani yako.